Kwani na fikiria hiki kihindi kakiwezi jua, ala huu muti unaweza jua. Be na uangalia kama kumbe ni kusaidia mtu kwa manufaa, nimeufanya ndo nikipanda ile. Na kufikira haha nasikira kushukuru na mradi wa Kachachawa. Tuchokitare sikiri sikia mpaka bado. Chawa. Mimi naona faida ya Kachachawa, nimepokea pesa na mimi nikanunua mbuzi, mbuzi kazaa. Nimefuga mbuzi ya Kachachawa. Kwa hivyo kufikira hao mradi wa Kachachawa ninaushukuru na nimeupenda. Wawa.
Huu mradi wa pilipili nashukuru umenifanyia mambo mengi. Kuna watoto wamesoma, kuna msichana wangu amesoma na hiyo pilipili mpaka mnunulia mashine, sasa anashona. Ni yeye pia alishona mpaka akanunua ng'ombe. Mimi pia nimejenga hii nyumba ile mazao ile ya mwisho mwisho. Alafu kuna mbuzi, nimenunua mbuzi mmoja, sasa hivi kuna watoto watatu. Naona hiyo pilipili inanifanyia vizuri.
Kachachawa nimeona umuhimu wake kwa sababu kila mwezi nikipata 12,000 ama kila mwezi nikipata 11,000 ndio ilikuwa napata mimi. Sasa haya mahindi labda nitavuna huo mwezi mmoja na itabaki ni hiyo hiyo. Kama nimepata gunia mbili ni hizo hizo. Lakini hizi kila mwezi napata 12,000, haya 10,000, 11,000, mpaka mwisho wenyewe naweza maliza na 8,000 ama kamaliza na 7,000. Ndio nimefika mwisho. Sasa hiyo ndio naona ni umuhimu wake zaidi. Nimeona mwenzangu amefanikiwa na huo mradi. Sababu hilo la kwanza lenyewe tumeambiwa kuna mama mmoja kutoka Matano Manne amenunua dume la ng'ombe na mradi wa Kachachawa. Ndio pia mimi nikaingia nguvu. Nikaona afadhali niingie nione yule amenunua dume la ng'ombe kwa Kachachawa, je kwangu inawezekana? Na mimi nimeona kweli inawezekana. Nilivyojenga nyumba hata hilo dume la ng'ombe naweza pata.